Sasa makanisa kutoka ama taarifa ambayo inafungamana na hiyo ni kwamba kwa makanisa kutoka maeneo ya Magharibi na Nyanza, baada ya agizo kutolewa na Wizara ya Afya kwamba yaendelee na ibada na ya ibada zao makanisani, viongozi pamoja na waumini waliweza kujumuika hii leo katika madhabahu mbalimbali eneo bunge la Kabuchai katika kaunti ya Bungoma, huku wakiweza kuzingatia masharti mapya tandavu ya korona. David Wanjala na mengi zaidi.
Kasisi wa kanisa la Kipentekote la Luanda Pefa katika kijiji cha Lurende, Ambrose Nabutola, miongoni mwa viongozi wengine kutoka kanisa hilo, wameelezea furaha yao kutokana na ufunguzi huo, huku wakimpongeza Rais Uhuru Kenyatta kwa kusikia vilio vyao.
Kwamba leo nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya serikali yetu ya Kenya kuturuhusu leo hii tuwe na ibada katika makanisa yetu, maana tumekaa nyumbani kwa muda ulio mrefu kwa sababu ya changamoto la ugonjwa wa COVID-19 ambayo imekidhi misisi kila mahali. Haiwezi kuokopa wale walio wakubwa, wadogo, matajiri ama maskini. Na kweli magonjwa haya tumeyaona yakiwa ya kweli na yameweza kuchukua maisha ya watu wengi. Kwa hivyo nataka nishukuru serikali kuturuhusu kama kanisa, maana tumekuwa na changamoto lililo kubwa ambalo sio hapa, na hata wengi leo hii mpaka leo wanatishika na yale magonjwa, na hata kuja kwao kanisani bado wanajikokota kule nyumbani. Lakini naomba ya kwamba wote ambao tunaishi wakati na nyakati hizi tusingatie ya kwamba tujue magonjwa haya yapo na tusingatie health protocols ambazo zimewekwa.
Nabutola aidha ameweka bayana kuwa bado kuna watu walio na uoga wa tandavu, hivyo kukosa kujumuika na wengine. Hata hivyo, amemrai Rais Uhuru Kenyatta kuongeza idadi ya sehemu za kuabudu ili wawe na uhuru wa kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Maisha yako ukaweze kuyatunza, na kanisa Mungu anahitaji ili watu walio na afya ambao watamwabudu katika kweli na roho. Ninaomba tu serikali yetu ya Kenya, kwa sababu tumepatiwa a third ya population ya members wetu kuhudhuria makanisa, na hiyo namba ni kama iko chini sana. Ombi langu ni kwamba kwa mfano kanisa letu hili la Luanda Pefa tuko na idadi mpaka watu 400. Kwa hivyo tunaposema a third of the population, it means watu ambao watahudhuria kanisa kila Jumapili ni watu 133.
Kasisi wa kanisa la Kachonge Pefa Martin Mrunga na baadhi ya viongozi kutoka kanisa hilo vilevile wameunga mkono usemi huo, wakisema ni jambo la hekima makanisa kufunguliwa. Wamedokeza kwamba vijana wengi na jamii kwa ujumla walikuwa wamekosa ushauri kutoka kwa viongozi wa dini kutokana na changamoto za tandavu.
Shukuru Mungu kwa uhai na kibali ambacho ametupa. Pamoja na hayo, tushukuru pia serikali yetu kwa kutujalia neema, makanisa yetu yakafunguliwa, na chinzi mmeona tumeweka vizuri sana hapo ndani 1.5 meters apart, barakoa wamevaa, mambo ya social distance imehifadhiwa.
Uhuru Muigai Kenyatta kusikia vilio vya Wakristo. Sisi nyumbani tulikuwa tunafikiria ni jinsi gani tutamwabudu Mungu. Nyumbani huwezi kumwabudu Mungu vizuri kama hamjaungana pamoja katika kanisa. Sasa heri yangu ni kwa serikali ya Kenya, endelee hivyo.
David Wanjala, Habari za Magharibi.
Naam, nikushukuru vipi David Wanjala kwa kuweza kutuandalia taarifa hiyo.